Mheshimiwa Waziri, hili imetutia aibu na madhara yake ni makubwa ndani ya serikali, lakini hata kwenye wizara yenyewe. TANROADS ndio yenye wajibu wa kuangalia barabara zetu. Hivyo unajua weakness yako kwenye hili iliyotokea. Wewe unajua weakness yako. Mvua zinaonyesha kila mwaka. Lazima hapa kulikuwa kuna kipenyo kidogo cha maji. Maji yakalazimika kupanda juu, si kwamba mvua ni nyingi. Hii mto ni wa siku nyingi, wa miaka yote unapitisha maji, na hii ni barabara kuu. Tuna mito mingapi mikubwa inapitisha maji maeneo yote, na ilijengwa na sisi na kuweka vipenyo vikubwa vya kupitisha maji. Lakini pia kwa nini mkuplani kutengeneza njia fupi ya kuanza kuondoa magari kwanza, alafu hapa mtengeneze kwa magari makubwa tu? Leo mkitengeneza magari madogo hapa, magari makubwa maana yake mnaambia kwamba hayana safari. Na hapa mkipitisha magari hata dumu tena hapa. Hii structure hii wala haina uhai hii. Hii imetutia aibu sana. Leo siku ya tatu hakuna gari hata moja iliyotoka. Lazima muwe barabarani wakati wote, hasa kipindi hiki cha mvua, kukagua. Kila mvua ikinyesha, mnapita kwenye madaraja, mnaona. Fandi mnayo. Fandi mnayo.
Ndio.
Hapa mkufanya ukaguzi hapa. Leo nchi sasa imetikisika, huku kuna mataifa yote huku Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda, wanajua kule. Tunabaki sasa pressure wa viongozi wa nchi hizo zote wanapiga, wanasema watu wao wamestaka hapa, tunaonekana sisi hatuna solution. Lakini tunakuja kutafuta solution hii. Mmebomoa tena kule, maana lazima mjenge tena barabara. Lini inaisha? Malori haya yatatoka lini? Tafuta TANROADS manager hapa wa mkoa. Huyu arudi kwa Mfugale. Tafuta road manager hapa. Aje asimamie daraja. Nao maengineer wote 12 lazima wasimamiwe na wasambazwe kwenye barabara zetu zote, inayokwenda Dar es Salaam, inayokwenda Iringa, inayokuja huku. Wekeni camp, mnajua mvua zinaendelea, mvua zikinyesha kila siku asubuhi mnapita kwenye mito, mnaona mto umekaa vizuri. Hiyo hiyo huo ukuta tulioweka umebaki salama. Kama uko salama, fedha mnayo na iko ofisini. Hatuwezi kukubaliana na hilo. Huu ni uzembe wa kutokagua madaraja kama yamejaa mchanga. Hapa mnajua kuna mchanga. Mvua ikinyesha ileta mchanga. Ukitegemea mvua ya pili, mvua ikija kubwa, kipenyo kinakuwa kidogo, lazima kitapunguza kipenyo cha kupita maji. Hii ndio ni kwa sababu hiyo tu. Mheshimiwa Waziri, ni kwa sababu hiyo tu. Sasa hatuwezi kuvumilia namna hii. Kwa hiyo katibu mkuu shughulikia hilo, ingawa nimwagiza waziri, katibu mkuu shughulikia. Sasa leta hao maengineer wote hapa, hakuna kulala mtu. Kamanda wa jeshi, tutazungumza na jeshi sasa hivi. CDF alete jeshi hapa kwa haraka sana, nataka barabara ianze kazi mapema.